بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، baada ya kutanguliza utangulizi huu, khutbatul haja, kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala bini'amihi al'azima alkathira aljalila, kwa kule kutubakisha sisi katika hali ya afya, katika hali ya uzima, ikiwa bado tunateta, tukiwa tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Leo biidhnillah tabaraka wa taala itakuwa ni mwendelezo wa mhadhara ulioanza Masjid Ibrahim, ambapo tulitaja katika muhadhara uliopita sifatu almar'ati as-salihah allati dhakaraha ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sifa za mwanamke mwema, sifa ambazo amezitaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi maarufu ambayo tulisoma katika wiki iliyopita. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at zawjaha wa hafidhat farjaha qila laha udkhuli aljanna bi ayi abwabin shi'ti. Atakaposali mwanamke swala zake tano na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, ambapo mawili haya tulieleza katika wiki iliyopita. Wa hasanat farjaha au hafidhat farjaha, na akahifadhi utupu wake. Wa ata'at zawjaha, na akamtii mumewe. Qila laha, patasemwa kuambiwa mwanamke huyu, udkhulil janna, ingia peponi. Bi ayi abwabin shi'ti au fi ayi abwabin shi'ti, katika mlango wote unaopenda. Haya tukaeleza, ikabaki nukta mbili, nayo ni sifatu thalitha wa sifatu rabi'a, sifa ya tatu na sifa ya nne, ambayo sifa ya tatu wa hafidhat farjaha, na akahifadhi utupu wake. Na maksudio katika hili kama wanavyoeleza ahlul ilm ni kupatikana al-afaf au al-iffa, kujihifadhi mwanamke na machafu.
Ndiyo lengo la hifdhul farj, ni kupatikana iffa au al-afaf, kujizuia amma la yahillu, katika lile ambalo si halali kwake yeye kulifanya. Na inaingia katika hifdhul farj stara yake ya kisheria, ambayo nukta hii italenga katika nukta tatu. Nukta ya kwanza, fadhailu al-afafi, fadhila za kujihifadhi. Kadhalika italenga vile vile katika nukta hii ya hifdhul farj dua au yale yatakayopelekea mtu akapata al-iffa. Na nukta ya tatu ni stara ya kisheria ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameielezea na namna inavyokuwa. Ikiwa tutawasaika kuingia na sifa ya nne tutaingia, hakutukuwasaika tutafikia hii sifa ya tatu. Ikiwa kuna nafasi nyingine tutaimalizia sifa ya nne. Wanasema ahlul ilm, al-afaf, kujihifadhi mwanamke na machafu, machafu ya zinaa na vile vinavyopelekea katika zinaa, kama kuongea na mwanamme wa kando ambaye si halali yake, si maharimu yake, au kuwa pamoja naye katika sehemu ikapelekea fitna. Hii ndiyo al-afaf ambayo ina fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na al-afaf, kujihifadhi mwanamke na machafu, sababu al-falah, ndiyo sababu ya kufaulu fi darain, duniani na akhera. Qala Allah ta'ala, amesema Allah ta'ala fi wasfi ibadihi almu'minin, katika jambo la kuwasifia waja wake waumini, faqala qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao wao katika sala zao ni wanyenyekevu, ambao tumeelezea al-khushu'u inayokusudiwa katika aya hii. Walladhina hum, na waja wa Allah waliowema ni wale ambao hum 'anil laghwi mu'ridun, wao kutokana na mambo ya kipuuzi na kipumbavu ni wenye kuyaacha na kuyadharau, kuyapuuzia mbali. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na ambao wao kunako jambo la zaka ni wenye kutekeleza. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na ambao wao kunako tupu zao ni wenye kuhifadhi. Na hiyo ndo mahallu shahid ya nukta hii. Wahafidhat farjaha, na akahifadhi mwanamke huyo tupu yake, ambao kunako tupu zao ni wenye kuhifadhi, hawaingii katika azina. Kadhalika hawadhihirishi yale ambayo wamekatazwa kuyadhihirisha. Illa ala azwajihim, isipokuwa huwa wanadhihirisha tupu zao kwa waume zao waliowaoa kisheria, au ma malakat aymanuhum, au wataonesha baadhi ya maungo yao kwa wale waliowamiliki mikono yao ya kiume. Hawa ni wanaume wanakusudiwa. Fa innahum ghayru malumin, kuhusu hao hawatolaumiwa na sheria. Faman ibtagha waraa dhalika, na yoyote atakayetafuta kinyume na hilo, kwa maana Ikiwa mwanamme atazini au mwanamke atazini akatekeleza shahawa zake kinyume na utaratibu wa ndoa, faulaika humul aadun, hao ndio waliopetuka mipaka ya kisheria ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hadda lahumul hudud, ameweka Allah mipaka, alla ya'tadu, wasipetuke hawa wakapetuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mahallu shahid, qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini. Na sifa zao, miongoni mwa sifa za waumini, walladhina hum lifurujihim hafidhun, ambao tupu zao wanazihifadhi, al-afaf, wanajihifadhi na machafu ya zinaa na kila litakalopelekea katika dhambi ya zinaa. Kadhalika wanataja ahlul ilm al-afaf, kujihifadhi tupu yake mwanamke kutokana na machafu na madhambi. Unwanu salah, ndiyo kutengenekewa duniani na akhera. Qala ta'ala, anasema Allah ta'ala kuwahusu wanaoshikamana na al-iffa, wanaojihifadhi wanawake. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Fasalihat, qala Ibn Abbas wa ghayruhu min al-mufassirin, anasema as-sahaba Abdullah ibn Abbas turjuman hadhihi al-umma wa habru al-umma, mfasiri wa Qur'ani wa ummahu na mwanawachuoni wa ummahu Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma wa ibn ammi Rasulillah, na ni mtoto wa ammi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wengineo katika mufassirin wakifasiri aya hii wanasema fasalihat ay an-nisa, wanawake wema. Ni wepi wanawake wema? Qanitatun, ni wale walio watiifu kwa waume zao. Qanitatun yani muti'atun liazwajihinna, wenye kuwatii waume zao, hao ndio wanawake wema. Hafidhatun lilghaib, wanaojihifadhi kwa kutokuwepo waume zao, wao pia wanajihifadhi. Hafidhatun ni wenye kujihifadhi lilghaibi, kutokana na kutokuwepo waume zao. Waume zao hawapo na wao, lakini bado wanajihifadhi na kujichunga na madhambi ya zinaa na yanayokaribisha jambo la zinaa. Anapoambiwa mwanamke haifai kuzungumza na mwanamme wa kando isipokuwa kwa dharura ya kisheria. Anapoambiwa mwanamke haifai kukaa na mwanamme wa kando isipokuwa awepo maharimu ambaye ni mumewe ikiwa ameshaolewa au ni babake. Mwanamke huyu hata kama mumewe hayupo, hamuoni, atajihifadhi na yale yaliyokatazwa nayo. Hata kama ni siri katika simu, haonekani kama ataongea na mwanamume wa kando, kama ataongea na ibnu ammiha, mtoto wa ammi yake, binamu yake, wakasalimiana wakazungumza na kuzungumza, haonekani, lakini anamhifadhia mumewe hata kama mumewe haoni, anajihifadhi mwanamke huyu. Qala al-Imam As-Suddi rahimahullah, anasema al-Imam As-Suddi Allah amrehemu, wa ghayruhu, na wengineo katika mufassirun, an tahfadha zawjaha fi ghaibati, mwanamke huyu ni yule ambaye anamhifadhi mumewe wakati mumewe hayupo. Fi nafsiha, akajihifadhi mwanamke nafsi yake, hakujiweka wazi, akajichunga, akajistiri.
Ikiwa mbele ya mumewe au asipokuwepo mumewe. Wa malihi, na akahifadhi mali ya mumewe. Qauluhu ta'ala, na kauli yake ta'ala aliposema bima hafidha Allah, ay almahfudh min hifdhihi subhanahu, mwanamke huyo amehifadhiwa kutokana na yale aliyomhifadhi nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndio mwanamke mwema na ndio anayeonekana kwamba ametengenekea fi dunya wal akhirah. Kadhalika min fadail al-iffa, miongoni mwa fadhila za kujihifadhi mwanamke na kujichunga kutokana na madhambi, kutokana na maasiya, sababu al-maghfira, sababu ya kusamehewa na Allah ikiwa atajihifadhi mwanamke na kujichunga. Qala ta'ala, anasema Allah ta'ala katika jambo la kuwasifia wanawake wema, anasema innal muslimina wal muslimat, hakika ya waislamu wanaume na waislamu wanawake, wal mu'minina wal mu'minat, na waumini wanaume na waumini wanawake, wal qanitina wal qanitat, na wenyekevu wa kiume na wanyenyekevu wa kike, kwa maana wanaotii, watiifu wa kiume na watiifu wa kike, wasadiqina wasadiqat, wa kweli wa imani zao wanaume na wa kweli wa imani zao wanawake, wasabirina wasabirat, wenye subra wa kiume na wenye subra wa kike, walkhashiina walkhashiat, wenye hofu ya Allah wanaume, wenye hofu ya Allah wanawake, walmutasaddiqina walmutasaddiqat, na wanaotoa sadaka wanaume na wanawake, wasaimina wasaimat, wanaofunga wanaume na wanaofunga wanawake, walhafidhina furujahum, mahallu shahid, na wanaohifadhi wanaume tupu zao, walhafidhat, na wanaohifadhi wanawake tupu zao, wadhakirina Allah kathiran wadhakirat, na wanaomtaja Allah kwa wingi wanaume na wanaomtaja Allah kwa wingi wanawake. A'adda Allahu lahum maghfira, ameandaa Allah kwa wao msamaha wa ajran adhima, na ujira ulio mkubwa mno. Al-iffa sababu al-maghfira, kujihifadhi na mabaya na machafu na madhambi ni sababu ya msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fabayana Allah tabaraka wa ta'ala fi al-aya, amebainisha Allah tabaraka wa ta'ala katika aya anna hifdha al-farji wa siyanatahu, kwamba kuhifadhi utupu na kutunza na kuchunga anil harami, kutokana na haram, min jumlati asbabil maghfira, ni miongoni mwa ujumla wanayosababisha msamaha wa Allah, wal ajri alazim yawm alqiyama, na ni sababu ya ujira mkubwa yawm alqiyama. Atakayejihifadhi na kujitunza mwanamke kwa ajili ya Mola wake, akamtunzia mumewe yale ambayo hakupaswa zaidi ya mumewe. Kadhalika miongoni mwa fadhila za al-iffa ni yale aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala kwamba al-iffa talbiyatun linida'i ar-rahman, iffa ni mwitikio wa kumuitikia yale aliyoyaitia Allah subhanahu wa ta'ala. Aliamrisha Allah kwa amri al-iffa, atakijihifadhi ametekeleza amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. أيها الرسول، ewe Rasul, waambie wanawake wa kiumini, yaghdudna min absarihinna, Wayainamishe macho yao chini, wajihifadhi. Wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao, wasidhihirishe. Wala yubidina zinatahunna, na wala wasidhihirishe mapambo yao. Illa ma dhahara minha, isipokuwa yale yaliyodhihiri kutoka kwao. Kanavyosema ahlul ilm, dhahiru thiyab, nguo zao ndizo ambazo zimedhihiri kwa wao. Waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna, na wateremshe mashungi yao mpaka chini ya vifua vyao. Wala yubidina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao. Illa libuulatihinna, isipokuwa wadhihirishe kwa waume zao waliowaoa kisheria, hapo wadhihirishe. Au abaihinna, au wanaweza kudhihirisha viungo vya udhu kwa baba zao waliowazaa. Au abai buulatihinna, au wakwe zao, baba zao waume zao, wana haki na wanajuzu kuwaona a'dha'ul wudhu, viungo vya udhu. Au abnaihinna, au watoto wao wa kiume. Au abnai buulatihinna, au watoto wa waume zao. Au ikhwanihinna, au kaka zao, hawa wanaweza kadhalika kuwaona baadhi ya maungo yao. Au bani ikhwanihinna, au watoto wa kaka zao. Au bani akhawatihinna, au watoto wa kiume wa dada zao. Au nisaihinna, au wanawake wenzao. Au ma malakat aymanuhunna, au wale waliowamiliki mikono yao ya kuume, wanaweza kuona baadhi ya maungo yao. Au tabi'ina ghairi ulil irbati min arrijal, au wale wanaowafuatia kwa ajili ya kupata haja zao, si katika wale wenye matamanio katika wanaume. Au tifli, au mtoto alladhi lam yadhharu, watoto ambao hawajadhihiri kwa wao, ala aurati nisa, tupu za wanawake. Wala yadribna biarjulihinna, wala wasipige vile vilivyomo miguuni mwao, vikuku vyao. Liyulama ma yukhfina min zinatihinna, pakajulikana kile ambacho wamekificha katika mapambo yao. Watubu ila Allahi jamia, na rejeeni kuelekea kwa Allah nyote. Ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, enyi waumini ili mpate kufaulu. Atakayeshikamana na al-iffa ameitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kujihifadhi utupu wake na machafu. Kadhalika min fadail al-iffa, al-iffatu sababu kulli khairin, iffa ni sababu ya khairi zote. Pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipowaruhusu wanawake watu wazima ambao hawatarajii kuolewa tena, wanaruhusa hawa ya kupunguza baadhi ya nguo zao, hawana wajibu wa kuvaa niqab wale ambao tayari umri umekwenda. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walqawaidu minan nisa'i, na wale ambao tayari wamekwenda umri wao katika wanawake, allati la yarjuna nikaha, ambao hawatarajii ndoa. Falaisa alayhinna junahun an yad'na thiyabahunna, hakuna dhambi kwa wao kupunguza nguo zao. Ghaira mutabarrijatin bizina, lakini wasijipambe kwa mapambo. Wa an yasta'fifna, na ikiwa watajihifadhi wao, khairul lahunna, ni khairi kwa wao. Khairun ni khairi, lahunna kwa wao. Wallahu sami'un alim, na Allah ni msikivu na mjuzi. Wa an yasta'fifna khairun lahunna, na kujihifadhi kwa wao ni bora, sababu kulli khair. Kadhalika kamulat Maryam, alikamilika Maryam bisababi al-iffa, kwa sababu ya iffa ya kujihifadhi. Allah kamtaja ndani ya Qur'an al-Karim Alipojihifadhi utupu wake akawa ni mwanamke aliyekamilika. Falamma dhakara Allah ta'ala Maryama imtadahaha bil'iffa, zama Allah alipomtaja Maryam alimsifia kwa hii ibada ya al-iffa. Faqala wa Maryam ibnata Imran, na Maryam mwana binti wa Imran, allati ahsanat farjaha, ambaye alijihifadhi utupu wake, hakusifikana kwa tuhuma za zinaa, hakusifikana kwa kujikashifu mbele ya wanaume, hakusifikana kujichanganya na wanaume. Fanafakhna fihi min ruhina, tukampuliza sisi katika mfuko wa diraa yake kutokana na roho kutoka kwetu. Wasaddaqat bikalimati rabbiha, na likasadiki neno la Mola wake, wa kutubihi, wa kanat min alqanitin. Hadhihi Maryam bint Imran allati ahsanat farjaha. Hii inaonyesha kwamba kuna fadhila za al-iffa. Kadhalika wa min fadhail al-iffa, miongoni mwa fadhila za kujihifadhi na kujichunga na madhambi ya zinaa na yanayokaribisha zinaa, mukhalifatu li tariqi al-haliki, ni kupingana na njia ya walioangamia na walio waovu. Qala ta'ala, anasema Allah ta'ala, yuridu Allahu liyubayyina lakum, anataka Allah kukubainishieni nyinyi, wayahdiyakum sunana alladhina min qablikum, na kukuongozeni kunako mienendo ya wale waliopita kabla yenu, wale waliofaulu. Wayatuba alaikum, na akuhalalishieni Allah tauba juu yenu. Wallahu alimun hakim, Allah ni mjuzi na mwenye hikma. Wallahu yuridu an yatuba alaykum, na Allah anataka kukupeni tauba. Wayuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat, na wanataka wale ambao wanafuata matamanio yao, antamilu mailan adhima, mkengeuke mkengeuko ulio mkubwa kutokana na haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio lengo lao hawa ambao wanapiga mnanda, wanapiga tarumbeta wakisema kwamba hakuna wajibu wa mwanamke kuvaa niqab, bali ni katika jambo la kumdhalilisha mwanamke. Hawa ndiyo ambao aliyosema Allah, wayuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan 'azima. Mkiwasikiliza hawa mtakengeuka kutokana na haki aliyoibainisha Allah kwenu nyinyi, alikubainishieni Allah kujihifadhi na kujistiri. Qala Ibn Kathir rahimahullah, yukhbiru Allah ta'ala, anatoa habari Allah ta'ala katika aya hii, annahu yuridu an yubayyina lakum ayuha almu'minun, anataka Allah kukubainishieni nyinyi enyi waumini, ma uhilla lakum wa hurrima alaykum, yaliyohalalishwa kwenu na yaliyoharamishwa kwenu, mimma taqaddama dhikruhu, katika yale yaliyotangulia kutajwa kwake, fi hadhihi surati wa ghairiha, wayahdiyakum sunana alladhina min qablikum, na Allah akupeni hidayah, akuongozeni kunako mienendo ya wale waliopita kabla yenu, yani taraiqahumul hamida, anakusudia Allah njia za waliosifikana, wattiba'i sharaihi, na kufuata sheria yake, allati yuhibbuha wa yardaha, sheria ambazo Allah anazipenda na kuziridhia. Wayatuba alaykum ay min al-ithmi wal maharimi, na ili Allah akuhalalishieni tauba, aiwajibishe Allah kwenu nyinyi tauba kutokana na madhambi na haramu mliyofanya. ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما، أي يريد أتباع الشياطين، wanataka wale wanaomfuata shaytan, min alyahudi wan-nasara wazinat, mayahudi, manasara, wazinifu.
Antamilu anil haqqi, mkengeuke nyinyi kutokana na haki, ila albatili, mwelekee katika batili, mailan adhima, mkengeuko ulio mkubwa. Ndio lengo lao hao, wanakuambieni vueni. Kuvaa majilbabu haya na mashungi ni joto, niqabu si lazima. Wanakuambieni hayo, lengo lao nyinyi mumili mutoke katika haki mliyobainishiwa na Mola wenu, muelekee katika batili. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Hayo ndio malengo yao. Wanatamani lau kama mtakufuru mithili ya walivyokufuru wao, ili muwe sawa. Wanatamani na wao na nyinyi mvue majilbabu yenu, muwe wazinifu mithili ya wao. Hapo ndo nafsi zao zitatulia. Kadhalika min fadhail al-iffa, miongoni mwa fadhila za al-afaf, kujihifadhi na kujichunga mwanamke na asiyekuwa mwanamke. Al-iffa miftahul janna, iffa ni ufunguo wa pepo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, idhmanu li sittan min anfusikum, nidhaminini kutoka kwenu mimi mambo sita. Nidhaminini mimi mambo sita kutoka kwenu. Adhman lakumul janna, nitakudhaminini pepo. Kwa maana mkiyafanya haya na mimi nakwambieni mtaingia peponi. Usduqu idha haddathtum, semeni ukweli mnapohadithiana, mnapozungumza mazungumzo yenu msiseme uongo, semeni yale ya kweli. Wa aufu idha wa'adtum, natekelezeni pindi mnapoahidi. Waddu idha tumintum, na tekelezeni pale ambapo mnaaminiwa. Wahfadhu furujakum, na hifadhini tupu zenu, min almaasi wazina, kutokana na maasi, kutokana na zina, hifadhini tupu zenu. Waghuddu absarakum, na inamisheni macho yenu chini kwa kuacha kuangalia ya haramu. Wakuffu aydiyakum, na izuieni mikono yenu. Unasema ahlul ilm, yakusudiwa hapa ani sual, kutokana na kuomba. Kadhalika anil adha bila haqi, kutokana na kuudhi pasi na haki. Mkiyafanya haya mtapata pepo. Minha wahfadhu furujakum, na hifadhini tupu zenu. Hayo ameyadhamini Rasul alayhi salatu wassalam janna. Kadhalika jambo la al-iffa tajun ala ar-ru'us, ni mithili ya taji lililopo juu ya vichwa vya watu. Atakajihifadhi na utupu wake, akajihifadhi na machafu ya zinaa na yanayokaribisha zinaa, ni sababu ya yeye kujifahari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kuacha kwake jambo la zinaa na uchafu wa zinaa. Wa man alladhi yadhkuru hadhihi alhaqiqa, nani amelitaja hili? Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah fi nidai ila al-afifat dar al-watan, lam yazal an-nas yaftakhiruna bil-afaf qadiman wa haditha. Anasema al-Allama Ibn al-Qayyim, hawakuacha watu kujifahari kutokana na kujihifadhi kwao kutokana na machafu wale wakale na wasasa. وقال إبراهيم بن أبي بكر بن عياش رحمه الله شهدت أبي عند الموت فبكيت. أنا سمع الإمام إبراهيم بن أبي بكر بن عياش، nilishuhudia mauti ya baba yangu nikalia. Wakati kwenye muqaddimatul maut fabakaitu, mimi nikawa ni mwenye kulia. Faqala Ibrahim ibn Abi Bakr ibn Ayyash, faqala Abu Bakr ibn Ayyash rahimahullah, ya bunayya, ewe mtoto wangu, ma yubkik, nini kinakuliza? Fama ata abuka fahishata qattu, hali ya kuwa baba yako hakuliendea dhambi la zina wala hakukaribia dhambi la zina huko nyuma, mpaka sasa hakuwahi kufanya jambo hili wala kukaribia jambo la zina. Nini kinakuliza? Fahadha ar-rajul yaftakhiru wa huwa ala firashi al-maut, bwana huyu ajifakhari na hali yake ipo kwenye kitanda cha mauti, biannahu aasha afifa tiwala umri, ameishi yeye hali ya kujihifadhi na kujichunga kwa umri wake. Fa iftikhari hadha, fakhari gani iliyo kubwa hii, kujihifadhi kutokana na madhambi. Wa ahsanat farjaha, na kaifadhi mwanamke utupu wake. Barakallahu fikunna, Allah barik mama zetu, dada zetu, ndugu zetu katika hili. Hizi ni fadhila 9 ambazo amezitaja ahlul ilm kutokana na mwanamke anayejihifadhi utupu wake, ambao ni sifa ya tatu miongoni mwa sifa za wanawake wema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo ya kujihifadhi, wanasema ahlul ilm, ni sababu ya wiqaya min zina, ndiyo sababu ikiwa utajihifadhi mwanamke, ndiyo sababu ya kumkinga yeye kutokana na zina. Na kuna mambo akiyafanya mwanamke huyu itakuwa ni sababu ya Allah kumthibitishia al-afaf wal-iffa, atamthibitishia Allah kujichunga kwake. Wanataja ahlul ilm miongoni mwa njia za mwanamke kujihifadhi na zina na kuithibitisha al-afaf, kujichunga kwake, ad-du'a, ni dua. Atakapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi na dhambi ya zina, amhifadhi na kujikashifu, kujidhihirisha mbele ya wasio na haki, Allah atamkubalia dua yake, kama ambavyo alivyotoa habari Allah subhanahu wa ta'ala an akrami nasi sayyidina Yusuf alayhi salam, alimwambia Allah, wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akum minal jahilin. Allah, usiponibadilishia vitimbi vyao hawa wanawake nitaviingia na nitakuwa ni miongoni mwa wajinga waliopotea. Kuonyesha kwamba ad-du'a, dua ina athar kubwa katika jambo la al-iffa. Kadhalika ikiwa mwanamke atajitakasa na kujihifadhi, akamtakasia Allah ibada, akafanya jambo la iffa lillahi ta'ala, kwa maana mumewe akiwepo anajichunga na kujihifadhi, mumewe asipokuwepo anajichunga na kujihifadhi. Akiyafanya haya Allah atamthibitishia al-iffa. Qala ta'ala an nabiyhi Yusuf alayhi salam anna sababa najatihi min al-fahsha'i huwa al-ikhlas, sababu ya kuokoka Yusuf kutokana na machafu ya zina ni al-ikhlas. Kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal-fahsha'a innahu min ibadina al-mukhlasin. Hivyo ndivyo ambavyo tulimbadilishia yeye Yusuf mabaya na machafu ya zina. Hakika yeye Yusuf ni katika waja wetu wachaguliwa waliozitakasa nafsi zao, Allah akawapa ithbati ya ikhlas, akawachagua almustafain. Kadhalika miongoni mwa yatakayomhifadhi mwanamke na dhambi la zinaa, azawaj, jambo la kuolewa, azawaj. Na hii nukta itawagonga wazee ambao sababu ya ukubwa ya kuwachelewesha banati zao kuolewa ni kusoma.
Wakawaweka ndani, wakawacheleweshea ndoa zao. Na muda mwingine binti mwenyewe ameshakuwa tayari, lakini mzee bado hajawa tayari. Ima moja ni mzee wa kiume au mzee wa kike, hajatosheka naye binti yake kukaa naye, muozeshe huyo, usikae naye ndani. Azawaj, ndoa ni sababu kubwa ya kumhifadhi mwanamke kutokana na dhambi la zina, na ni sababu kubwa ya kumhifadhi mwanamke. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, umuman ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Al-Bukhari. Enyi kongamano la vijana, yoyote miongoni mwenu anayeweza huduma za ndoa aoe, na kama mwanamke aolewe, asibaki ndani. Hakika jambo la ndoa ndiyo kunakoinamisha macho chini na kuhifadhi utupu. Kadhalika jambo la al-iffa, kujihifadhi kutokana na zina, yatakayomsaidia mwanamke al-iktharu min al-a'mali as-salihah, kukithiri matendo mema. Fa inna al-a'mal as-salihah, kwa sababu matendo mema tazidu al-imana kama anna al-ma'asi tanqusu al-iman, matendo mema huzidisha imani kama ambavyo al-maasi hupunguza imani ya mtu. Kadhalika katika mambo atakayomsaidia mwanamke na al-iffa, al-bu'du an mawatin al-fitan, kujiweka mbali na sehemu za fitna. Fa inna al-quluba dha'ifa wal-fitan khatafa, hakika ya nyoyo ni dhaifu na fitna zina nguvu katika nyoyo. Akajitenga sehemu za michanganyiko ya wanawake na wanaume, kule kuwaona wanaume na wanaume kuwaona wanawake ni sababu ya kudhoofisha nyoyo, na ni katika yanayoitia dhambi la zina, na katika yanayoitia kutokujihifadhi mwanamke kutokana na dhambi hii, ajiweke mbali na mawatini haya. Kadhalika katika mambo atakayomsaidia mwanamke na kujihifadhi na madhambi ya zina, kadhalika na kujihifadhi mwili wake kwa kutokujikashifu na kujiweka wazi, as-suhba as-saliha, urafiki wa rafiki aliyemwema, akawa na urafiki mwema na mtu mwema. Allati tu'inuki, mwanamke au rafiki ambaye atakusaidia wewe ala ta'ati llah, juu ya taa ya Allah. Wa hadhihi wasiyati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na jambo la kusuhubiana na shoga rafiki mwema ndiyo wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema Rasul alayhi salatu wassalam, la tusahib illa mu'mina wala ya'kul ta'amaka illa taqiyyun, usisuhubiane isipokuwa na muumini, asiwe mwenza wako, asiwe rafiki yako, asiwe shoga yako, isipokuwa muumini. Kwa nini? Tuinuka au tuinuki ala ta'ati llah, atakusaidia katika taa ya Allah, kwa kuwa yeye ana imani na wewe una imani. Hakuna mazungumzo baina yenu isipokuwa mazungumzo ya kheri. Hamtamsimanga na kumsengenya yoyote katika wenzenu, hamtofuatiliza aibu za wenzenu, kwa kuwa kila mmoja anafahamu hadhi yake, anafahamu mpaka wake. Wala yaakul ta'amaka illa taqiyun, wala asile chakula chako isipokuwa aliye mchaji. Wanasema ahlul ilm, makusudio hapa anayekula chakula bila shaka utamkaribisha nyumbani kwako. Ukimkaribisha nyumbani mwako asiye mcha Mungu, atatoa aibu zako azipeleke nje. Hatashukuru chakula ulichompa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatakuombea dua. Waja wema wanapoalikwa Na wema wenzao huwaombea dua, dua ya aliyealikwa kwa aliyemualika, kusema aftara indakum saimun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-malaika allahumma at'im man at'amana wasqi man saqana allahumma ighfir lahum warhamhum. Hii dua anayoomba aliyealikwa kwa mwalikaji wake, haisomi isipokuwa aliyemchaji. Utayakosa haya ikiwa atakula chakula chako asiye mchaji. Fasahibu sahibun, rafiki siku zote ni sahib, ni mwenye kuburura, ni mwenye kuburura, anayeburura. Imma an yashaba sahiba ila aljanna, imma amburure sahibu wake peponi kwa kumhimiza na kumkumbusha yale yanayofungamana na taa ya Allah, au ila nari, au sahib atamburura sahiba wake kuelekea motoni kwa kumrithisha maasi na kutokuhimizana mema baina yao, wala kutokukumbushana, bali kuhimizana katika madhambi. Walidhalika qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, almar'u ala dini khalilihi, mtu anakuwa juu ya dini ya mwandani wake, shoga yake, rafiki yake, ndiyo dini ya huyo. Falyanzur, azingatie na kuangalia, ahadukum, mmoja wenu, man yukhali, nani anamfanya rafiki na mwandani. Hivi faman alladhi kana sababan fi hilaki Abi Talib inda almaut, nani ambaye alikuwa ni sababu ya kuangamia Abu Talib katika mauti yake, pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Tamko hili itakuwa nitakutolea hoja na ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nani aliyemkataza asitoe shahada? Ni rafiki yake Abu Jahal, alimwambia atarghabu an millati Abdul Muttalib, hivi Abu Talib unataka kuacha mila ya baba yako Abdul Muttalib? Sababu ya kuangamia Abu Talib ni rafiki mbaya, na yule ambaye utasuhubiana naye ndiye atakayekuja kukujulia hali katika maradhi yako, na ndiye atakayekuja kukuzika kwenye msiba wako. Kwa ukiwa rafiki yako ni mwema, ndiye atakayekuja katika mauti yako. Si mnakumbuka kisa cha Abu Zur'ata Ar-Razi rahimahullah? Abu Zur'ata Ar-Razi katika mauti yake hakuwa akitamka shahada, hakuwa akitamka shahada. Walikusanyika wale aliyosoma nao na wanafunzi wao, miongoni mwao ni Abu Hatim Ar-Razi, karini wake na rafiki yake Abu Hatim Ar-Razi na wengineo. Wakawa wanaona haya kumwambia Abu Zur'a atoe shahada, kwa kuwa ni mwalimu wao, ni mkubwa kwao, hawezi kumwambia toa shahada. Wanaona haya, wakakaa shura ndogo, wakakubaliana wafanyeje, waitaje hadithi ya shahada, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, waitaje kwa sanad hadithi hii. Lakini akitaja mmoja wao ajitie kwenye makosa ya kuwataja ruwat, kana kwamba anasahau kumtaja rawi. Ikawa mmoja wao anasema hadathana fulan, hadathana fulan, hadathana, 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 hamkumbuki anayefuatia, anashika mwingine, anataja sanad haimalizii, anataja mwingine. Lengo lao asikie Abu Zur'a ili awakosoe, aisome hii hadithi. Mpaka alipoona Abu Zur'a, hawa mbona wanapata tabu kuitaja sanadi nyepesi, akajiweka sawa Abu Zur'a Ar-Razi rahimahullah, akaanza kutaja sanad, hadathana fulan, hadathana fulan, mpaka mwisho wa sanad. Kisha akasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah, famata Abu Zur'a. Hapo hapo akafariki Abu Zur'a.
Tamko lake la mwisho likawa la ilaha illa Allah. Nani waliyemhimiza? Ni marafiki wake aliyosuhubiana nao katika maisha yake. Kwa sahiba wako utakayesuhubiana naye ndio sababu ya ifa, atakayekusaidia katika jambo la kujihifadhi kutokana na machafu, kutokana na madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye utasuhubiana naye ni mbaya, ndiye atakayekukokoteza katika madhambi. Fahdhari shayatin al-insi, tahadhari dada yangu na mashaitani wa kibinadamu, hawa mashoga wabaya. Anayekupa kadi ya kutoka holini usiku, kakupa kadi na sare uende holini usiku, huyo si rafiki wala si shoga. Anayekuambia kwamba kuna ngoma sehemu fulani, anayekuambia usikubali kukaa na huyo kijana, ni hohe hahe, wapo wenye pesa mtaani huko, jitoe kwa wao, huyo si rafiki, ni shetani wa kibinadamu. Bora shetani wa kijini ambaye ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim dhahaba mudbira, atakukimbia ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, shetani wa kijini. Lakini shetani wa kibinadamu hata umsomee aya na sura nzima hakuachi, atakushika shetani wa kibinadamu. Ndio shoga yako huyo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman ya'shu an dhikri arrahman nuqayyid lahu shaytana fahuwa lahu qarin, yule ambaye atajiepusha na kudharau dhikri ya Rahman, tutamwambatanishia yeye shetani awe ndiyo mwenza wake, shetani wa kibinadamu. Wa innahum la yasuddunahum 'anis sabil, hawa mashaitani wanawazuia na kuwazibia kutokana na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yahsabuna annahum muhtadun, na wakadhani kwamba wameongoka. Hatta idha jaana qala ya laita baini wa bainaka bu'da al-mashriqayn fabi'sa al-qarin, paka ambapo watatujia yaum al-qiyama, aseme huyu ambaye alisuhubiana na rafiki mbaya, ya laita baini wa bainaka bu'da al-mashriqayn fabi'sa al-qarin, ole wangu mimi baina yangu na baina yako wewe rafiki mbaya, umbali wa mashariki na magharibi, ubaya wa rafiki huyo. Wala yanfa'ukum al-yawma idh dhalamtum annakum fil adhabi mushtarikun, hatanufaisha kwenu nyinyi haya siku ya leo pale ambapo mlidhulumu kwamba nyinyi mtashirikiana katika adhabu ya Allah. Waqala ta'ala wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, na siku ambayo atajutia dhalim, yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, laiti ningelichukua njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya wailata, maangamivu ni yangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, lau nisingelimfanya fulani ndiyo mwenza na rafiki. Aliyekupotosha akakuambia huyu mume anakuvisha majuba majuba, achana naye huyu. Kutoka madarasani, achana naye huyu. Utasema ya wailata, ole, ya wailata, maangamivu ni yangu. Laitani lam attakhidh fulanan khalila, lao nisingelimfanya fulani kuwa ndiyo mwenza na rafiki. Laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani, kwa hakika amenipotosha mimi kutokana na utajo wa Allah baada ya kunijilia. Wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula, na alikuwa shetani kwa binadamu asiye na taufik, ni khadhalan, dhalili kabisa. Jitahid, nani unasuhubiana nani, nani unasuhubiana nani. Kadhalika katika mambo yanakusaidia katika ifa, alkhawfu min su'il khatima. Unapoishi maisha yako ogopa mwisho mbaya. Mambo yako unapoyafanya ogopa mwisho mbaya. Bi an yakhafa alladhi yaf'alu hadhihi alkabira an yamuta 'alayha, akhofie huyu ambaye anafanya madhambi kufa juu ya dhambi hili la zinaa, dhambi la kujifungua na kujikashifu mbele za wanaume. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man mata ala shay'in bu'itha alayhi, Atakayekufa juu ya kitu hufufuliwa nacho juu ya kitu hicho. Kadhalika wayahdharu mauta alfaj'a, na atahadhari mauti ya ghafla. Faqad akhbara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna min ashrati as-sa'a mauta alfaj'a, hakika miongoni mwa alama za kiyama ni kudhihiri na kukithiri mauti ya ghafla. Kadhalika miongoni mwa sababu za al-iffa irtida'u an-niqab, ni kuvaa niqabu mwanamke, na hii ni nukta kubwa sana. Fa idha intashara an-niqab, zikitangaa na kuenea niqabu katika mji, qallat al-fawahisha, kupungua madhambi ya zinaa, watayassara ghaddu al-basar, na huwa kuna wepesi mkubwa wa kuinamisha macho chini. Mwanamume gani atamwangalia mwanamke aliyevaa niqabu ambaye hamuoni sura yake? Atatamani afunue niqabu, lakini hajafunua, amejihifadhi kwa niqabu, atanamisha macho yake chini, hatamwangalia. Na mwanamke aliyevaa niqabu ana heshima, ambayo hii ni nukta kubwa sana ambayo kama tutapata wasaa tutaja kuitaja fadhailu niqab, fadhila za niqab ambazo amezitaja Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an al-Karim, na ametaja Rasul alayhi salatu wassalam katika ahadith. Kadhalika kuna wajibu wa niqab. Wakati gani Allah aliwajibisha niqabu kwenye Qur'an na aliwajibisha niqabu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sunna? Naam, nimepewa ruhusa kuendelea kutaja katika mambo ambayo yanafungamana na sifa ya tatu ya mwanamke, wa ahsanat farjaha au hafidhat farjaha, na akahifadhi utupu wake. Ahlul ilm wanataja katika mambo yanayohifadhi mwanamke utupu wake ni jambo la niqab, kufunika uso wake, ambalo hili limekuwa lina mzozo mbele ya watu. Husema wanawake, sheria imeruhusu kufunua uso, uso hakuna ulazima, bali kuna baadhi ya walinganizi waovu huwa na malinganizi haya kwamba mwanamke hakuwajibishwa kufunika uso wake, bali kitakiwacho ni kujistiri na aache wazi uso wake na viganja vyake, hata akiwa mbele ya wasio maharimu zake. Wanataja ahlul ilm dalili juu ya wajibu wa kufunika mwanamke uso wake, al-adillatu ala taghtiyati wajhi almar'ati min alquran, dalili juu ya kuwajibisha kufunika uso mwanamke kwenye Qur'an. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuhan nabiyyu, ewe nabii, qul li azwajika, sema kuwaambia wake zako, wa banatika, na waambie watoto wako wa kike. Wanasema ahlul ilm, banatu rasul sallallahu alayhi wasallam banatul umma, watoto wa rasul ni watoto wa umma mzima, wa kike wanaingia katika nukta hii. Wanisail mu'minin, na wanawake wa kiumini kadhalika wanaingia katika nukta hii. Yudnina alayhinna min jalabibihinna, wajifunike juu yao majilbabu yao, wajifunike gubi gubi. Dhalika, jambo hilo la kujifunika, adna, lipo karibu zaidi, ay yurafna, kutambulikana wao juu ya heshima yao walionayo, kwamba hao wajifunika ni wanawake wanaojiheshimu. Fala yuudhain, wasiudhiwe, wasikerwe. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Qala almufassirun, wanasema wafasiri wa aya hii, hadhihi alaya, aya hii liwujubi satri alwajhi walkaffain, inaonyesha wajibu wa kuhifadhi na kusitiri uso na viganja viwili. Qala Ibn Sirin, anasema al-Imam Ibn Sirin, mtoto wa sahaba at-tabi'i, Tughatti ra'saha wa wajhaha, anafunika mwanamke uso, kichwa chake na uso wake. Wa ibraza thawbiha an ihda aynaiha, na anadhihirisha nguo yake na anadhihirisha moja ya jicho lake peke yake. Kama kuna haja ya kuona mbele, basi ataona kwa jicho moja, lakini afunike uso wake na afunike kichwa chake chote. Hayo anasema al-Imam Ibn Sirin rahimahullah. Qala al-Imam at-Tabari, Imam al-Mufassirin Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari, yughattina wujuhahunna fala yubdina illa 'aynan wahida, wanafunika wanawake nyuso zao wala hawadhihirishi isipokuwa jicho moja. Ni dalili ya kufunika uso kwa aya hii. وقال الإمام أبو بكر الرازي رحمه الله هذه الآية، آية هي دلالة لدليل على أن المرأة كما mwanamke مأمورة بستر وجهها، ameamrishwa kufunika uso wake anil ajanibi, kutokana na wanaume wa kando, wa idhhariha satri, na adhihirishe stara, wal afaf, na kujichunga inda alkhuruji, wakati wa kutoka, lialla yatmaa ahlu ar-rayb fihinna, ili kutokuwatamanisha wale wenye matamanio. قال الإمام السيوطي جلال الدين السيوطي رحمه الله هذه الآية، آية هي آية الحجاب في حق سائر النساء، ni aya hijabu kwa haki ya wanawake wote. Fafiha wujubu satri ar-ra's wal wajhi alayhinna, katika aya hii kuna wajibu wa kuhifadhi na kusitiri mwanamke kichwa na uso juu yao. Tazama wanawachuoni walipofasiri aya hii na walivyofahamu qadiman, wanawachuoni wakale al-Imam at-Tabari, al-Imam Abu Bakr ar-Razi, al-Imam as-Suyuti wa ghayruhum min al-a'imma, walivyofahamu aya ya Allah. Hivi nani anafahamu vingine isivyokuwa hivi? Kwani Qur'ani yafasiriwa kwa rai ya mtu? Hapana, inafasiriwa Qur'ani kwa mujibu wa Qur'ani aya nyingine ilivyokuja. Inafasiriwa Qur'ani kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo tutaona katika hadithi ikionyesha wajibu wa kujihifadhi wanawake nyuso zao. Hufasiriwa Qur'ani kwa kauli za at-tabi'un kina Ibn Sirin, hufasiriwa Qur'ani kwa atba'u tabi'in, hufasiriwa Qur'ani kwa sheria ilivyokuja na lugha. Nani anayefasiri kinyume na haya? Qala ta'ala, anasema Allah ta'ala, wa idha sa'altumuhunna mata'a fas'aluhunna min wara'i hijab, na ikiwa nyinyi masahaba mtakwenda kuwaomba wake za Mtume mataa, haja zenu, kuwaomba, kuwazima vyombo, kuwazima mengine, haja zenu, mkenda mkawaomba wakusaidieni chakula, wakusaidieni kukuwazimeni vitu vyao, fasaluhunna, waombeni hao, min warai hijab, nyuma ya hijab, kuwe na stara baina yenu na baina ya wake za Mtume. Pamoja na kuwa azwajuhu ummahatukum, na wake zake Mtume ni mama zenu, lakini pia panahofiwa fitna na Allah azza wa jalla, pia waombeni nyuma ya hijab, hali ya kuwa ni mama zenu, ni haramu kuwaoa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haifai kuwaoa wake za Mtume baada ya Mtume sallam kufariki, lakini pia imewekwa hijabu baina yao. Sikwambii asiyekuwa huyo. Wa hadhihi ayatul hijab, na aya hii ya hijab nazalat fi Dhilqa'da, imeteremka Dhilqa'da sana 5 min alhijra, mwaka wa 5 hijra. Wa hiya ta'ummu bi itlaqiha hijab jami'i al-a'dha, na aya hii inakusanya jumla ya hijabu ya viungo vyote, bima fiha alwajhu walkaffan, yanaingia vile vile uso na viganja viwili. Wa hadha almaana huwa alladhi yashhadu lahu amalu ummahati almu'minin radiyallahu anhunna, na hili lajulisha kwa ushahidi wa matendo ya mama wa kiumini Wake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika miongoni mwa aya inayowajibisha hijab na kujihifadhi mwanamke na mapambo, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, waqarna fi buyutikunna, na tulieni wanawake majumbani mwenu. Bora ya hijabu ya mwanamke ni kubaki nyumbani kwake. Wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, wala msijipambe mkatoka hali ya kuwa mmejipamba kwa mapambo ya jahiliya ya mwanzo. Fa amara Allah ta'ala azza wa jalla almu'minati bi'adami at-tabarruj, ay an tazayyanat ihdahunna fa adhharat mahasinaha wa huliyaha, akadhihirisha mwanamke mazuri yake na mapambo yake. Amekataza Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Allah, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, katika suratu An-Nur, wala wasidhihirisha wanawake mapambo yao isipokuwa yale yaliyodhihiri kutoka kwao. Dhahaba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadha sahaba, dhahaba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ghayruhu, amekwenda kwa kauli ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu na wengineo. Anasema Ibn Mas'ud, ila anna az-zinata adh-dhahirata min al-mar'i hiya ath-thiyab, pambo ambalo limeruhusiwa kwa mwanamke ni yale mavazi yake, ionekane juu mavazi yake, asionekane sehemu hata moja ya mwili wake. Ngozi ya mwanamke, nywele ya mwanamke, kucha ya mwanamke isionekane, yaonekane mavazi yake, nguo yake. Qala ta'ala, waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna. Qala almufassirun, amara Allahu azza wa jalla almar'ata bitaghtiyati ar-ra'si, ameamrisha Allah azza wa jalla mwanamke kujifunika kichwa chake. Faqal waliyadribna bikhumurihinna, yani ar-ra'sa wa a'ali al-wajh, afunike kichwa na uso wake. Ala juyubihinna, juu ya vifua vyao, yani as-sudur, hatta takuna hafidhat ar-ra's, mpaka mwanamke amehifadhi kichwa, wama haulaha, na vivyo pembezoni mwa kichwa chake. Anasema wala yakunu taghtiyatu ar-ra's, na haiwezekani kufunika kichwa ala sadri, mpaka kifuani, illa bitaghtiyati alwajhi waraqaba, mpaka amefunika uso na shingo yake. Kwa hiyo uso, shingo, vyote vinaingia katika vitakavyofunikwa na mwanamke. Kadhalika katika dalili zinazoonyesha juu ya wajibu wa kufunika uso mwanamke na kujihifadhi, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, almar'atu awratun, mwanamke ni uchi. At-Tirmidhi anapokea hadithi ya Imam Tirmidhi. Qala al-ulama, wanasema wanawachuoni, inda hadha al-hadith wal-awratu wajibatu as-satri fayajibu ala al-mar'ati an tastura jismaha. Aura ni wajibu kustiriwa kwake, inawajibika juu ya mwanamke kujistiri kiwiliwili chake, an a'yuni rijal, kutokana na macho ya wanaume, al-ajanibi wa kando. Qala al-Imam Malik wa Ahmad, anasema al-Imam Malik na al-Imam Ahmad, kullu shay'in minha awra hatta dhufriha, kila kitu kwa mwanamke ni uchi mpaka kucha zake. Hivi ndivyo walivyofahamu wanawachuoni wetu hadithi. Kadhalika katika dalili zinazoonyesha juu ya wajibu wa kujihifadhi mwanamke na kujifunika uso wake, hadithi ya al-Imam al-Bukhari min hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la tantaqibu al-mar'atu al-muhrima, asivae niqabu mwanamke aliyehirimia hija, wala talbasu al-quffazaini, wala asivae gloves mwanamke aliyehirimia hija, kuonyesha kwamba katazo hili ni katika sehemu ya hija. Ikiwa sehemu si ya hija, basi wajibu wake kufunika uso wake. Ataruhusiwa kufunua uso wake atakapokuwa amehirimia hija, na wala asivae gloves mbili, Lakini wakati amehirimia hija, akiwa nje ya hija ni wajibu alaiha an talbasahuma, ni wajibu juu yake kuzivaa hizo gloves mbili. Qala alulama, wanasema na wachuoni, baada nuzuli ayati alhijab, baada ya kuteremka aya za hijab, sara labsa an-nisa'i jami'an fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an-niqab. Baada ya kuteremka aya za hijab, imekuwa mavazi ya wanawake wote katika zama za Mtume ni kuvaa niqab. Fala yakhrujna illa bin-niqabi, hawakuwa wakitoka isipokuwa hali yako wamevaa niqabu. Wa inma tasturu wajhaha bijuz'in min libasiha idha ahramat, na alikuwa mwanamke anajihifadhi uso wake sehemu kutokana na nguo yake pale anapohirimia hija, huwa hauachi wazi wote, hufunika sehemu. Wa hadha fi'lu nisaihi sallallahu alayhi wasallam fi al-ihram, na hivi ndivyo ilivyokuwa wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam wakifanya katika ihram. Qalat Aisha radhiyallahu anha, kana ar-rukbanu yamurruna bina, walikuwa wasafiri wanapita kwetu sisi wanawake waliopanda farasi, waliopanda ngamia, wanatupitia. Wa nahnu muhrimatun ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na sisi ni wanawake tuliohirimia hija pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa idha hadhaw bina, wanapopita kwetu sisi, sadalat ihdana jilbabaha min ra'siha ala wajhiha, huachia mmoja wetu jilbabu yake kutokea kichwani mwake mpaka usoni mwake. Fa idha jawazu kashafna, wanapopetuka kwetu sisi huzifunua nyuso zetu. Hivi ndivyo walivyokuwa wanawake wa kiumini, hivi ndivyo walivyokuwa wanawake wa kisahaba, hivi ndivyo walivyokuwa wanawake na wake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika jambo la kujihifadhi nyuso zao. Bali walikuwa hawaruhusu kuingia wanaume hata kama kuna madhani kwamba huyo anafaa. Anapokea, anasimulia hadithi ya Aisha kutoka Imam al-Bukhari, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha anasema, inna Aflaha akha Abi Qais, hakika ya Aflah ndugu wa Abi Qais, istaadhana alayya ba'da ma nazala al-hijab, aliomba idhini ya kuingia kwangu baada ya kuteremka aya ya hijabu. Faqultu, nikasema, wallahi la adhana lahu hatta istadhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na apa kwa Allah sitatoa idhini kwake yeye mpaka aombe idhini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa inna akha Abi al-Qais laysa huwa arda'ani, hakika ndugu ya Abi Qais siye niliyenyonya kwake, walakin arda'atni imra'atu Abi al-Qais, lakini nilinyonya kwa mke wa Abu Qais, sio mke wa ndugu wa Abi Qais. Fadakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqultu ya Rasulullah inna ar-rajula laysa huwa arda'ani walakin arda'atni imra'atuhu, hakika huyu mtu hakuninyonyesha mimi, ameninyonyesha mke. Qala idhan li lahu fa innahu ammuk, mpe idhini ni ammi yako huyo. Taribat yaminu, utapata baraka mkono wako. Kuonyesha kwamba hawaruhusiwi tu watu, bali mpaka papatikane thika juu ya kwamba huyu anafaa kumuona, anafaa kumuona. Kadhalika imekuja hadithi mbele ya Imam al-Bukhari, hadithi ya al-Ifki an ummi al-mu'minin Aisha radhiyallahu anha, katika kile kisa alichopotelewa mama Aisha na mkufu wake akautafuta katika wakati akikimbiwa na jeshi. Anasema amekaa, amekwisha kata tamaa, amekimbiwa. Fabaina ana jalisatun fi manzili ghalabatni aynaya fanimtu hatta asbahtu, baina kwa nimekaa mimi sehemu yangu katika mafikio yangu, ikanishinda mimi usingizi nikalala. Amekimbiwa na jeshi mama Aisha radhiallahu anha katika kile kisa cha kusingiziwa zina. Allah mhifadhi mama yetu na amlipe khairi. Wa kana Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami, Thumma adh-Dhakwani qad arrasa min wara'i al-jaysh fadalaja fa asbaha indi. Alikuwa Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami, kisha adh-Dhakwani alikuwa ni katika wale wanaochunga jeshi nyuma. Kwa anatembea usiku, pale imefika asubuhi akanifikia mimi. Faraa sawada insani naimi, Safwan akaona kivuli cha mtu. Faatani, akanijia. Faarafani, akanijua. Hina raani, pale aliponiona nilikuwa niko wazi uso wangu. Waqad kana raani qabla an yudraba alayya alhijab, na alikwisha niona hapo mwanzo kabla ya mimi kuwa navaa hijab, mwanzoni kabla ya aya hijab alikuwa ananijua. Famastayqadhtu, sikuamka illa bistirja'ihi, isipokuwa kusikia istirjaa yake aliposema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, nikasikia. Hina arafani fakhammartu wajhi bijilbabi, nilipomuona nikashtuka, nikafunika uso wangu kwa jilbabu yangu, kuonyesha kwamba lazima mtu afunike uso wake mwanamke. Haya ameyataja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mengineyo mengi. Kumalizia, hijabu iweje ya kisheria ya mwanamke ambao atakuwa amejihifadhi mwanamke huyu, na ataingia kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hafidhat farjaha, na amehifadhi utupu wake. Wanataja ahlul ilm shurut alhijab alshar'i as-sahih. Wanasema al-awwal, sharti la kwanza, satru jami'i badani almar'a ala arrajih, ifunike mwili wake wote, usiache hata sehemu moja. Aliposema Allah, yudnina alayhinna min jalabibihinna, wajifunike juu yao kwa majilbabu yao, ifunike yote. Athani, sharti la pili, alla yakuna alhijabu fi nafsihi zina, isiwe hijabu yenyewe ni pambo, ukavaa shungli na marembo, au limenakishiwa kwa rangi hii na rangi hii, au umevaa baibui ambalo tayari lina kala, lina stones. Haya hayafai, lenyewe tayari lavutia. Uvae shungi la pleni na baibui la pleni, kwani wampambia nani huko nje? Athalith, an yakuna safiqan thakhinan la yashif, iwe jilbabu lake ni zito ambalo halionyeshi ndani, kwa maana akiangalia mtu haoni chochote zaidi ya hilo jilbabu lenyewe. Kama kuna mtu ni fisi au ni mbwa mwitu, lengo lake aone kilichohifadhiwa ndani, asione. Hiyo ndio jilbabu ya kisheria. An yakuna wasi'an ghairu dayiq, iliwe pana lisiwe jembamba. La yasifu shay'an min jismiha, lisionyeshe chochote katika kiwiliwili chake, lisimbane likaonesha sehemu za maumbo yake. Ule ni mguu, ule ni mkono, kile ni kiuno, ule ni tumbo. Hapana, lisionyeshe hilo. Kadhalika lisiwe mutayyaba, lisiwe ambalo limenukatishwa, limetiwa manukato. Kwa nini amekataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kullu ainin zaniya, kila jicho lenye kuzini. Wal mar'atu, na mwanamke, idha sta'tarat famarrat bil majlis fahiya kadha wa kadha, na mwanamke anapojipaka uturi akapita kwenye kikao cha watu, basi huyo kadha wa kadha, yani zania, amezini. Kadhalika la yushbihu malabis alkafirat, isifanana na mavazi ya makafiri. Waislamu na mavazi yao nao na tamaduni zao, isifanana na mavazi ya makafiri mavazi yao. Anasema alayhi salatu wassalam, laysa minna man tashabbaha bighairina, si katika nasi Anayejishabihisha na wasiokuwa sisi. La tashabbahu bil yahudi wala bin nasara, musijishabihisha na mayahudi wala manasara. Wakadhalika qala alayhi salatu wassalam aidha, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayeshabihisha na watu fulani atakuwa ni miongoni mwao. Rawahu Abu Daud. Kadhalika apokea Imam al-Bukhari hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As alipoambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna hadhihi min thiyabil kuffari fala talbasha, hakika haya ni mavazi ya makafiri usiyavae. Amekatazwa kuyavaa mavazi ya makafiri. Kadhalika mavazi ambayo atavaa mwanamke yasishabihiane na kufanana na mavazi ya wanaume, aliposema Rasul alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Imam al-Bukhari, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, la'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijali bin-nisa, amemlaani Allah wale ambao wanajishabihisha katika wanaume wakajishabihisha na wanawake, walmutashabbihat, na wanawake wanajishabihisha minan nisa'i birrijal, na wanaume. Amewalani Allah, na akisema Allah amewalani, maana hiyo ni kabira, ni dhambi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika anapovaa nguo lake mwanamke huyo asikusudie shuhra baina nnas, kushuhurika baina ya watu, bali asikusudie kujionyesha baina ya watu. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, man labisa thawba shuhra, atakayevaa nguo kwa ajili ya kujishuhurisha, kuonekana kwamba hakuvaa mfano wake mwingine. Na haya ni tanabahi kubwa kwa dada zetu na mama zetu katika shughuli zao, hununua kile kitambaa cha ghali mno ili aonekane mama harusi kavaa, hakuvaa mithili ya waalikwa. Kadhalika mabi harusi wanavishwa mavazi ambayo hutofautishwa na wengine kwa shuhura. Hukodiwa jiguo la harusi 500,000, 1,000,000, 3,000,000, ambayo wanalivaa guo hili ndani ya masaa fulani. Haifai katika sheria, ni katika itikadi na mienendo ya makafiri kuvaa maveli. Kwa utaratibu wetu sisi, bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliozesha banati zake, alimuozesha Fatima radhiyallahu anha, alimuozesha Ummu Kulthum, alimuozesha Ruqayya, bali mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alioa, bali masahaba ridwanullahi alaihim walioa. Je, walifanya mfano wa hili? Wakavaa maguo ambayo kama halijashikwa na mwenziwe dada wa harusi, bi harusi hawezi kutembea. Guo ambalo limetiwa pini za fika 80, limezuiliwa huku, limezuiliwa huku, halifai guo hili. Man labisa thawba shuhra, atakayevaa nguo ya kutaka kushuhurika mbele za watu, albasahu Allahu yawma alqiyamati thawba madhalla, Allah atamvisha mtu huyo yawma alqiyama nguo ya udhalilifu. Waliyadhu billah, waliyadhu billah. Allah atuhifadhi kutokana na haya. Hayo nimependa niyatangulize katika sifa ya tatu ambayo tumeitaja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha. Miongoni mwa sifa hizo tulisema sala na tukaelezea taratibu wa sala unavyotakikana. Kadhalika somo ambayo ndiyo mwezi wake huu. Kadhalika hii sifa ya tatu ni sifa ya kujistiri na kujihifadhi kutokana na madhambi ya zinaa na kila ambacho kitakaribisha azinaa. Tutosheke na hayo, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe na yale ambayo ametuamrisha nayo, na atuhifadhi na atukinge na yale ambayo ametukataza nayo sisi kuyaendea. Tunamuomba Allah azza wa jalla awapambe wanawake wa kiumini katika mama zetu, Wake zetu, dada zetu, ndugu zetu, katika sifa alizowapamba wanawake wa kisahaba na wanawake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikwambieni tu dada zangu, mama zangu, msiige kuwaiga watu wengine katika yale ambayo wanayafanya. Kweli mambo ni mengi duniani, na ikiwa utashikamana na dini yako utadharaulika mbele ya wanawake wengine ambao sio wanawake wa dini, lakini utaheshimika mbele ya wanawake wanaojifahamu, mbele ya wanaume wanaojifahamu. Bali jambo kubwa zaidi, utaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia jambo lako, jambo hili Allah analiridhia, walifanye hata kama lawachukiza watu wengine. Kuwaridhisha watu huwezi kufikia. Ridha nnasi ghayatun la tudraku wa ridha Allahi ghayatun la tutraku. Kuwaridhisha watu ni kilele kisichofikiwa na mtu yoyote. Hauwezi kuwaridhisha watu wote, lakini kumridhisha Allah ni kilele ambacho hakifai kuachwa. Lazima umridhishe Allah, iwe itakavyokuwa, lazima Allah umridhishe, ili Allah azza wa jalla akusamehe na akuridhie na yeye, kisha kuingize katika janna yake. Kwa hiyo angalia dada yangu, angalia mama yangu, angalia ndugu yangu, ili ambalo nalifanya Allah ameliridhia? Naam. Je, baba mama ameliridhia? Hapana. Acha baba na mama, mridhishe Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kumtii kiumbe kwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya yale ambayo Allah amekuamrisha nayo na acha yale ambayo Allah amekukataza nayo. Jitahidi katika jambo hili na kithirisha kusoma Qur'an al-Karim, kithirisha kusoma madarasani, kithirisha kusikiliza mawaidha mbalimbali, ili moyo wako upate riqa, upate ulaini wa kuyasikia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha nayo. Wanaktafi huna, wallahu a'lam, na Allah anajua zaidi. Kama kuna sehemu haijafahamika, kuna swali la kuulizwa, basi mlango wazi, tafadhalna. Jazakumullahu khair.